Kanuni ya endorsement imekaa kihuni. Hii kanuni ya endorsement, kwa nini unajua nasema imekaa kihuni? Imekaa kihuni kwa sababu ina mfavor zaidi technically mtu ambaye yuko madarakani, kwa sababu huyu ndiye ambaye ana deal na hivyo vyombo 47 kwenye mpira wetu ambavyo vina issue endorsement. Na ile kanuni ukitaka ujue kwamba imekaa kihuni ni kwamba ile kanuni inaruhusu mgombea yoyote kuweza kuchukua endorsement kwa kadiri vile vyombo 47 vitakavyomkubali. Maana yake ni nini? Mgombea mmoja ndio amepata endorsement, nadhani imebaki moja. Ni 46 na moja ndio inatajwa kwamba ilibaki iko tupu yani. So akichukua endorsement zote, maana yake anazuia mwanya wa watu wengine kuja kushindana na yeye. Sasa hakuna kitu mimi kinanishangaza kwenye hii nchi kama watu wanaojinasibu kufanya vizuri wanavyoogopa challenge.
Challenge ndio inakuonyesha uwezo wako. Kubali challenge, why not?
Sasa katika historia ya mpira wa Tanzania, hakuna awamu tumewahi kufanikiwa na kupiga hatua kubwa kama kipindi hiki ambacho rais wa TFF ni Wallace Karia na katibu ni Wilfred Kidao. Unajua lazima umtaje katibu kwa sababu huyu ndiye anayefanya operations zote za taasisi. Wallace Karia, Wilfred Kidao ndio viongozi wa TFF wenye mafanikio makubwa katika historia ya mpira wetu. Qualifications ambazo tunazipata kwenye national teams, performance ya vilabu vyetu katika time yao, pesa ambazo mpira wetu umeenda kuingiza katika kipindi chao, hakuna kipindi chochote tumewahi kufanikiwa kwenye level hii. Sasa unajiuliza, okay, why Rais Karia asiwe na mshindani? Hivi does it make sense kwenye mchezo unaopendwa zaidi na watu duniani Tanzania, unajua wanavyopenda mpira, kwenye nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 60, mwenye sifa za kuongoza mpira awe mmoja?
Jana na leo. Jana na leo.